Tunaanza na gazeti la Taifa Tanzania.
Mm.
Taifa Tanzania, gazeti hili kuna habari imeandikwa hapa.
Yeah.
Ndio nilikuwa nazungumza jamani, wanawake ni nguzo ya jamii, wanawake, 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 si ndio?
Ehe.
Wanawake, wanawake imekuwa wanawake.
Wanawake na maendeleo, fanye kazi tusonge mbele.
Endeleo tufanye kazi tusonge mbele. Yelele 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 wanawake.
Ni noma lakini salama eh?
Ni noma lakini salama.
Ehe.
Sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika habari nasema Nchimbi akemea udhalilishaji wanawake.
Yeah.
Akemea udhalilishaji wanawake. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo.
Wanawake.
Wamedhalilishwa vipi? Tutaelewa hapa hapa.
Mm.
Tutaenda mpaka ukurasa wa 3. Habari hiyo unaipata ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Okay.
Imeandika habari hiyo pia, nasema Dr. Nchimbi agusia nafasi ya wanawake. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Tulipokuwa tunasoma riwaya, tulikuwa tunaambiwa nafasi ya mwanamke katika jamii.
Ni
Anza kuelezea pale kwa mujibu wa riwaya uliyosoma.
kuna insha, kuna masuala ya essay pale, mambo ni mengi.
Noma sana. Tuanze ukurasa wa 3, na bahati nzuri alikuwa hapa hapa mkoani Dodoma.
Mm. Sawa, katika ukurasa wa 3, makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa jamii kukemea na kujiepusha kwa vitendo vya uzalishaji vinavyofanywa dhidi ya wanawake hususani katika mtandao wa kijamii. Makamu wa rais amesema hayo wakati wa kilele cha utoaji wa tuzo kwa wanawake waliofanya vizuri katika sekta mbalimbali maarufu kama Malkia wa Nguvu Kanda ya Kati kilichofanyika katika ukumbi wa Mabele mkoani Dodoma hapa tulipo. Sawa. Amesema vitendo vya udhalilishaji vinapaswa kukemewa na kila Mtanzania ili kulinda heshima ya mwanamke katika jamii. Vitendo vya nini?
Vya udhalilishaji, ikiwemo vile unamdhalilisha mtu kisa amevaa.
Vya udhalilishaji. Mm. Aya.
Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mtakuwa nyinyi mashahidi. Siku hizi watoto kuanzia miaka 9, 10 wote wanashinda kwenye mitandao ya kijamii. Na kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweka vitu bila kupima kwamba kuna watoto wengi wanaangalia. Na wako watu wazima ambao muda wote wanauliza kuhusu connection bila kujali malezi ya watoto wetu yanaathiriwa kwa namna gani. Ukipita kwenye mitandao, maana kuna mambo mtayaona sasa hivi mepesi mepesi hivi. Nimemwangalia pale yule dada wa Irene Design, ameongelea baba yake alivyogombezwa na kukemewa vikali mbele yake. Miaka mingi imepita, zaidi ya 10, lakini mpaka leo akikumbuka analia upya. Kila akikumbuka analia upya. Sasa je, wanawake wanaodhalilishwa kwenye mitandao leo wanamwakilisha nani? Mwanamke leo akidhalilishwa kwenye mtandao, sio wamedhalilishwa wanawake wote? Kinachoumiza kuliko vyote ni ukikuta mwanamke amedhalilishwa alafu mwanamke mwingine anashabikia. Sisi wengine tukitazama tunasema amezalilisha, anadhalilisha dada zetu, mama zetu, watoto wetu wa kike. Lazima kila mtu aone jambo lile linadhalilisha wanawake na linadhalilisha wanaume. Hebu tuanze kukemea mambo yanayodhalilisha wanawake wa taifa letu. Tuanze kusimamia heshima ya mwanamke wa Kitanzania. Tukiweza kusimamia heshima ya mwanamke wa Tanzania, ndipo tutakapoweza kusema kweli tunaweza kumletea maendeleo Mtanzania. Tuwapime wanawake kwa uwezo wao wa kutekeleza majukumu yao yanayoleta maendeleo kwa nchi yetu. Tusiwapime dada zetu, watoto wetu, mama zetu kwa mambo yasiyo na tija kwa nchi yetu. Mtakuwa nyinyi mashahidi.
Ya kitu ambacho nimefurahi amekizungumza hapo makamu wa rais ni namna ambavyo pengine ni vizuri zaidi mwanamke yani tukawa tunasapotiana kuliko kusapotiana kwenye vitu ambavyo havina mantiki.
Yeah.
Swala zima la mtu connection, kuzalilishana, lakini pia kuchukua nafasi ya kuhakikisha tunasogezana mbele kuliko ile nafasi kuitumia kuzalilishana na kupokea na mapokeo ambayo sio mazuri. Na tunafahamu mwanamke ni kioo cha jamii jamani. Mwanamke ndio mwanamke ambaye anafanya dunia iendelee kuishi. Sijui nasema hivyo. Kuna ile kauli unapenda kusema isingekuwa mwanamke sijui dunia ingekuwaje. Lakini ni vizuri, mwanamke ni mama, mwanamke pia ni mlezi. Kama ni mlezi basi tusapotiane katika yale ambayo yanatusaidia kusonga mbele, lakini sio yale ambayo itafanya tunadhalilika. Hebu tusitiliane, hebu tusaidizane, tusogezane, tuleleane.
Tubebeane mizigo.
Itatusaidia kwa kiasi kikubwa.
Kaongea mwanamke jamani, kwa uchungu jamani.
Kabisa.
Na mimi niwaambie ukweli, niwape siri wanawake wa Kitanzania. Mkichukuliana matatizo, mkachukuliana mizigo, mkafichiana yani mkafichiana zile fedheha, si ndio bwana?
Yeah.
Mnaweza kutupindua. Lakini hivi hivi mwanaume anapowapigia bao ni kwamba nyinyi hampatani. Yaani dakika 10 mbele, 10 nyuma, tayari mshavurugana.
Lakini wanawake wakishikamana inapendeza sana. Si tuliona juzi wanawake wakashikamana kwa yule mwimbaji wa Injili nani?
Nanili Upendo Nkone.
Upendo Nkone.
Mambo yalikuwa mazuri
Akanunuliwa hadi gari. Ni ule upendo wa wanawake umeshikamana.
mapema.
Sasa ile nguvu ya mwanamke unaweza kuona, though sio ilikuwa sio wanawake tu, lakini nguvu ya mwanamke aliyeanza kuchangisha na mwanamke alitoa wazo na wanawake wengine wakakubaliana nalo, si ndio? Lakini na wanaume pia wakashirikiana baada ya kuona wanawake wako wana nguvu moja, si ndio?
Sisi tupo juu juu pale. Mkishaanza tunakuja tuna mada mchongo.
Mnakuja mnamaliza, si ndio? Kwa nafikiri jambo hilo ni zuri zaidi, na sio baada ya kuona mwenzao amedhalilishwa, baada ya kuona kuna fedheha imetokea.
Ndio hivyo.
Sasa ili tumvue ile fedheha, wacha tumuonyeshe kwamba sisi ni wanawake na tunamuunga mkono kwa kumuinua, kumpa faraja, kumuonyesha kwamba sisi wanawake tunaweza.
Lakini sio mshikamano kwenye connection.
Si ndio hiyo?
Connection hapana.
Hiyo hata makamu mwenyewe kasema hapana jamani, tutoke huko.
Hatari.
Amka.